Moja kati ya assignment ambayo Shetani Ibilisi anaifanya hivi leo ni kufanya kweli ya Kristo isifunuliwe ndani ya mioyo ya watu. Kwa maana kweli ya Kristo, maarifa ya Mungu yanapokuwa yamefunuliwa ndani ya mtu, katika hilo neno la Mungu ndio watu wanaweza wakaona uzima, ndio watu wanaweza kaona nuru, ndio watu wanaweza kupokea kipawa cha neema ya wokovu. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4 pale hadi wa 6, inazungumza kwa habari ya Mungu wa dunia hii, ni Mungu wa small letter, ikimaanisha ni Shetani Ibilisi. Yeye ndio aliye kiongozi wa mfumo wa dunia hii. Anasema Mungu wa dunia hii anapofusha, analeta ile hali ya upofu kwa mioyo ya watu, ili ile nuru ya Injili ya Yesu Kristo isiweze kuwazukia, isifunuliwe ndani ya mioyo ya watu. Kwa maana katika hiyo nuru, katika hilo neno linalofunuliwa, watu wanalolisikia, ndani yake lina uzima na lina nuru ya kuweza kufungua macho ya watu, ya kujijua wao ni akina nani, kuzijua ahadi za Mungu ni zipi. Katika ile nuru ya Kristo ndio inampa mtu utambulisho halisi, yeye ni nani katika Mungu, katika Yesu Kristo. Mtu anapokuwa anapokea Injili ya Yesu Kristo na neno la Mungu linazidi kufunuliwa ndani yake, anazidi kujitambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu, anazidi kutambua kwamba yeye ni balozi, ni mwakilishi, anazidi kutambua kwamba yeye ni raia, ni raia wa mbinguni, sio mgeni katika ufalme wa Mungu, bali ni raia wa mbinguni. Anazidi kutambua kwamba yeye ni mwenye haki, anakuwa mbali na hatia. Anatambua kwamba yeye haishi chini ya laana, kwamba kilichobarikiwa na Bwana hakiwezi kulaaniwa. Alitambua kwamba yeye sio mwenye dhambi, kwa kuwa Kristo alifanya kuwa dhambi ili kila atakayemwamini aweze kuwa mbali na dhambi. Kwa hiyo tunajitambua pia mamlaka yetu na ile nguvu ya utiisho na kutawala ambayo Adamu wa kwanza aliyopoteza kwenye bustani ya Eden, ila Kristo Yesu alikuja kuirejesha. Alimnyang'anya Shetani Ibilisi ufunguo na ile mamlaka ambayo alipewa na baba yake alituachia sisi. Nabii Isaya akatabiri kwenye Isaya 9 mstari wa 6 kwamba ile mamlaka ya huyu mtoto atakayezaliwa itakuwa mabegani mwake, kimaanisha yeye ambaye ni kichwa cha kanisa na sisi ambaye ni mwili wa Kristo. Mamlaka ya kichwa ya Yesu Kristo ipo kwenye mwili wa Kristo ambaye ni yoyote anayeamini katika kazi ya msalaba au kazi kamilifu ya kidhabihu. Kwa hiyo tunapokuwa tunafunuliwa ile nuru ya Kristo, tunakuwa tunajitambua ule uhalisia, utambulisho wetu katika Kristo ni upi. Hata ile mamlaka ya kimungu inaweza ikafanya kazi kwa kuwa tunatambua sisi ni akina nani. Hata zile ahadi za Mungu zinaweza zikafanya kazi kwa sababu tunakuwa tumeshatambua tayari ni kipi ambacho tunapaswa, tunastahilishwa au tumestahilishwa katika Kristo Yesu. Ameandika katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5 kwamba kitu kikubwa ambacho Shetani Ibilisi anachopambana nacho ni kwenye ngome ya mawazo, kwa kuinua elimu ambazo zinajiinua kinyume na elimu ya Kristo. Na kitu ambacho shetani anachofanya ni kutiisha fahamu au fikra za watu zisiweze kumuona Kristo, zisiweze kumuona Mungu, wala kujua ni kipi ambacho Mungu alichokifanya kupitia mwanaye Yesu Kristo. Ni kipi ambacho Mungu alichoahidi ambacho tunastahili kukiishi na kidhihirike kwenye maisha yetu. Kitu ambacho kinaweza kutakasa akili zetu, kusafisha na kutufanya kuweza kuona kama Mungu anavyotuona na tunavyopaswa kuona wengine pia kama Mungu anavyoona, kinachosababisha sisi tuweze kuweza kuwafikiria na kuwaza na kuenenda kama Mungu anavyotaka tuenende. Kitu pekee kinaweza kubadilisha katika mitazamo ya malezi na mfumo wa dunia hii wa giza wa namna tulivyotokea huko duniani ni neno la Mungu. Anasema kuna Yohana sura ya 17 mstari wa 17, watakase na ile kweli, neno lako ndio kweli. Hatutakasiki kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Kristo ilitulipia deni, ikatupa masamaha ya dhambi, ikatuondolea ile hali ya hatia, tukapatanishwa. Sisi tulikuwa tumefarakana na Mungu, tulipatanishwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Waefeso 2 mstari wa 12 13 pale. Katika hiyo damu ndio tumesamehewa na tumepata neema ya wokovu. Ila kinachoweza kututakasa, kutusafisha fikra ambazo zimeganda, zenye mfumo wa giza, zenye malezi ya mfumo wa dunia hii, ni neno la Mungu peke yake, kama Yohana 17:17 inavyosema. Lakini Yesu Kristo anawaambia Wayahudi kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 32, anasema mtakapoijua kweli, hiyo kweli ndio itakaowaweka huru. Kwa hiyo tunakuwa huru kwa kujua, kwa kufahamu. Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunafanya kazi ya Mungu, tunamtumikia Mungu katika huduma tano au katika kipawa au neema yote ile Mungu aliyotupa, kama waimbaji, kama wanamuziki, kama watendakazi katika mwili wa Kristo. Lakini tunapopungukiwa maarifa ya Mungu, hata kama tunanena kwa lugha mpya, ni rahisi sana mashambulizi ya shetani ibilisi kutushambulia na kutuacha kuwa dhaifu. Nguvu ya mtu aliyezaliwa mara ya pili, nguvu ya mwana wa Mungu katika ufalme wa mbinguni, ufalme wa nuru, ufalme wa Mungu ni maarifa. Tunapoomba au tunapomwimbia Mungu au kumtumikia Mungu, tunapaswa kumtumikia katika maarifa yake. Mungu akubariki sana na neema ya Kristo Yesu ikazidi kufunuliwa ndani yako. Kama vile ambavyo Mtume Paulo aliombea kanisa la Efeso kwenye Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17, basi neema ya Kristo ikakupe roho ya ufunuo na roho ya maarifa na roho ya hekima, ili ukaweza kumjua Mungu na yote yaliyokusudiwa kwenye maisha yako. Majina yangu naitwa Mtume Daktari Wilson Massawe. Nakupenda. Shalom.